نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. Allahumma amin. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu katika dunia yetu na akhera yetu. Katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tukiwa tunaendelea na adabu siyami alwajiba. Jana tuliona famin aladabi alwajiba an yaquma saimu bima awjaba Allahu alayhi min alibadati alqawliyati walfi'liyati. Tukaona wajibu wa swala, kusimamisha swala, na vile vile kuswali swala ya jamaa ni katika mambo ya wajibu. Ama katika siku yetu ya leo tukiendeleza maudhui hiyo, inasema wa min al-adabi alwajiba, miongoni mwa adabu za wajibu, an yajtaniba as-saimu jami'a ma harrama Allahu wa rasuluhu min al-aqwali wal af'al, ni kujiepusha mfungaji na yote aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake miongoni mwa maneno na vitendo. Fayajtanibu al-kadhiba wa huwa al-ikhbaru bi khilafi al-waqi', ajiepushe mfungaji na kusema uongo. Na maana ya uongo ni kutoa habari kinyume na uhalisia, kinyume na uhalisia. Wa a'damuhu al-kadhiba, wa a'damuhu al-kadhibu ala Allahi wa rasulihi, na uongo ambao ni mkubwa zaidi ni ule ambao wa kumsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uongo wa kuongea na mtu kumdanganya binadamu mwenzako una unafuu kuliko uongo ambao utakaomzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakaomsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingi watu wanazungumza uongo na hawako makini sana, wanafikiri ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo ni chukizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kupiga simu ukapigiwa ukataja mahala ambapo sio penyewe, niko sehemu fulani wakati sio hivyo, niko njia panda kumbe hauko njia panda, niko kona kumbe hauko kona. Kumdanganya mtoto njoo chukua, alafu hamna cha kuchukua, unakuja kumfinya. Unadanganya kuku na waita kwa wito wa kuwaitia chakula, lakini wanakuja kumbe wanamkamata kwa ajili ya kumla nyama. Ka ayansuba ila Allahi au ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kama vile kunasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tahalila haramin au taharima halalin, kwamba kuhalalisha haram au kuharamisha halali. Yani ukasema jambo hili ni halali na wakati ni haramu, au kaharamisha jambo ambalo ni halali, Allah kalihalalisha au kaliharamisha, yani kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na Allah au mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, na wala msiseme kwa yale yanayosifiwa na ndimi zetu na ndimi zenu, ambazo ni ndimi zenye uongo, zenye kusema uongo. Kwa hiyo umetajwa ulimi ikiwa inamaanisha viungo vyote, nafsi yako inaona kwamba kitu hichi ni kizuri kakipenda, basi unaweza kusema hii ni halali, au nafsi imechukia kitu ukasema hii ni haramu, au ukasikiliza kwa masikio kikakupendezea ukasema hichi ni halali, ukakisikiliza kwenye masikio ukaona hakikuvutii ukasema hichi ni haramu. Hadha, ukawa mnasema hadha halalun wa hadha haramun, kwamba hii ni halali kwa sababu ya vionjo vyake. Kuna vitu vingine wakavila ukaona ni kitamu kwa sababu ya mdomo wako, ukakipa hukumu ya halali hata kama ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mnafanya hivyo ili kuzua uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanazua uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hao hawatofaulu, hawatokaa wafaulu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mata'un qalilun, yani huko kuhukumu kwenu mambo ambayo ni haramu mkasema ni halali, na yale ambayo ni halali ninyi mkasema ni haramu, kwa sababu ya maslahi fulani fulani ya kidunia mnatoa fatwa mnavyotaka wenyewe. Inawezekana kwamba mkapata starehe katika maisha haya ya dunia, mkanufaika na huo uongo wenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mata'un qalilun, hivyo mtakavyonufaika navyo ni starehe ndogo, ni starehe ndogo tu. Wala hum adhabun alimun, na mashukio yao, maishilio yao watu hao ni kwenye moto wa Jahannam, kwenye adhabu ambayo ni yenye kuumiza. Surati Nahl aya 116 hadi 117. Kwa hiyo watu wasiwe ni wenye kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumsemea Mwenyezi Mungu jambo ambalo hajalisema, ukatoa hukumu ambayo inapingana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi sahihaini wa ghairihima min hadithi Abi Hurairah wa ghairihi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammidan, yani yeyote yule atakayenisemea uongo kwa makusudi, akanizulia jambo ambalo sijalisema, akasema mimi nimesema, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi aandae makalio yake kukaa motoni. Aandae makalio yake kukaa motoni. Wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-kadhibi faqala, na akahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na uongo. Faqal iyyakum wal-kadhiba, jiepusheni sana na kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri, hakika uongo unaongoza kwenye mambo mabaya.
Unaongoza kwenye mambo maovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika mambo maovu yanaongoza kwenda motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba, na hatoacha mtu anasema uongo. Wa yataharra alkadhiba, na anapupia sana kusema uongo kwa mambo madogo na mambo makubwa. Hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Allah kuwa yeye ni mwongo mkubwa sana, yani ni mwingi wa kusema uongo, ni mtu ambaye amefanikiwa katika sifa ya kuwa ni muongo. Kwa hiyo mtu anasema uongo kwa mambo makubwa na yale madogo madogo anasema huu ni utani tu, nilikuwa namtania tu. Umepewa lifti kwenye gari, unaulizwa na mwenzako au na mke wako, unasafiri, unasema ndio nasafiri, naenda da, kumbe mnaenda tu mjini. Alafu ukiulizwa unasema ah, ninamtania tu. Huo ni uongo. Kadhalika wayajtanibu lighibata, mfungaji anatakiwa ajiepushe na usengenyaji. Wa hiya dhikruka akhaka bima yakrahu fi ghaibatihi, nayo ni kumtaja ndugu yako katika mambo ambayo anayachukia katika ughaibu wake. Sawaun dhakartahu bima yakrahu fi khilqatihi, ni sawasawa umemtaja katika yale anayoyachukia katika maumbile yake. Katika maumbile yake manake jinsi alivyoumbwa, jinsi alivyoumbika, kal a'raj, kama mtu ambaye ni a'raj, mwenye ubovu kwenye mguu, mwenye kiguru, wal a'war, na ambaye ni chongo, ana jicho moja, wal a'ma, na ambaye ni kipofu. Ala sabili lighaibi liaibi wa dhammi, kwa njia ya kumbeza au kwa njia ya kumtia aibu. Unataja sifa hizi ambazo ndiyo maumbile yake, lakini yeye mwenyewe hayupo katika eneo hilo ambalo unamtaja. Au bima yakrahu fi khuluqihi, au katika yale ambayo anayachukia katika tabia zake. Kal ahmaq, kama mtu ambaye ni ahmaq, yani mpumbavu, wasafihi, havijaachana sana. Walfasiq, na yule ambaye ni mtu fasik. Wanahawihi, na mfano wake. Ukasema huyu jamaa bwana, huyu ni bakhili sana. Hakuna mtu bakhili kama huyo, hakuna mtu muongo kama huyo, hakuna mtu kadha kama huyo. Lakini mtu huyo hayuko hapo, na una uhakika kwamba lau ungetaja hizo tabia akiwepo, asingefurahi, asingependezewa. Siku moja Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Safiyati kadha wa kadha, inakutosha wewe kwa Sofia kadha wa kadha. Alafu akaashiria, yani ule ufupi wake, yani akasengenya kwa kutumia ishara kwamba kale kafupi, tani kasira. Faqala, Mtume akamwambia, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahari lamazajathu, umesema maneno lau kama yangechanganywa na maji ya bahari, basi bahari ingechanganyika na maneno hayo uliyoyasema. Kwa hiyo huyu kasengenya kwa ishara, na kuna watu wanasengenya mpaka na macho na kope za macho na midomo, anamkonyeza mwenzake kumwonyesha kwamba mtazame huyu alivyo, mwangalie alivyo. Kwa hivyo katika vitu ambavyo ni hatari Muislamu kuvifanya katika mwezi wa Ramadhani ni kusengenya, ni kumsema ndugu yako Muislamu. Anasema wasawaun kana fihi ma taqulu am lam yakun, anasema ni sawa sawa yale unaoyasema anayo au hana.
Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam suila anil ghibati faqal, kwa sababu mtume aliulizwa kunako kusengenya akasema, hiya dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo anayachukia. Qil, akaulizwa, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, hebu niambie ikiwa kwa ndugu yangu yale ninayoyasema anayo yapo, hayo ninomsemea yapo, ni kweli ni chongo, ni kweli ni kiguru, ni kweli ni mfupi, ni kweli ni mbea, ni kweli ni mwongo. Hata kama ndiyo anayo, kama anayo mtume hili unalisemaje? Anasema qal in kana fihi ma taqul, ikiwa anayo hayo unayoyasema, faqad irtabtahu, hapo ndiyo umemsengenya. Wa illam yakun fihi ma taqul, na ikiwa hana hicho unachokisema, faqad bahattahu, rawahu Muslim, hapo ndiyo umemzulia, yani umemsemea kitu ambacho hana, na hilo linakuwa ni kubwa zaidi kuliko lile ambalo analo. Kwa hiyo swala la kumsema mtu ni dhalim, ni bakhili, ni mchoyo, ana roho mbaya, ana kadha, ni katika aina za kusengenya. Ila wanachuoni huwa wanavua baadhi ya maeneo ambayo hakuna namna ila kupitia njia hiyo. Kama mtu ambaye amedhulumiwa anaweza kuelezea sifa ya yule aliyemdhulumu, au mtu anayetaka fatwa katika jambo fulani kuhusu na mtu wake ambaye amefanyiwa moja mbili tatu. Lakini pia mfano labda mtu amekuuliza kunako fulani, labda anataka kuchumbia, unaweza kumwelezea sifa zake ambazo ni sifa za aibu, ili kuepusha madhara yanayoweza kuja kutokea baadaye. Kadhalika, walaqad naha Allahu anil ghibati fil Qur'ani wa shabbahaha biabsha'i sura, hakika Mwenyezi Mungu amekataza kusengenya kwenye Qur'ani na akafananisha kusengenya kwa sura iliyokuwa mbaya kabisa. Shabahaha birrajuli yaakulu lahama, aja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa amekufa, hali ya kuwa ni maiti. Fakarihitumuhu, hilo mnalichukia, hilo hamlipendi. Hilo hamlipendi, manake ni jambo ambalo ni baya. Na ni Muislamu atakuwa afanye juhudi za kila namna kuweza kuacha kusengenya watu, kula nyama za watu, kula maiti. Sura Al-Hujurati aya ya 12. Wako wema waliotangulia walikuwa wanafanya juhudi za kuweza kuacha kusengenya, wanafanyia juhudi nafsi zao. Yuko mmoja katika wanawachuoni ambaye anaitwa Abdullah ibn Wahab rahimahullah, na ni imam al-faqih al-muhaddith. Ni imam alafu ni faqihi na vile vile ni al-muhaddith, ni mtu wa hadithi. Anasema nadhartu anni kullama ikhtabtu insanan an asuma yawman, anasema niliweka nadhiri mimi ya kwamba kila nitakapokuwa nimemsengenya mtu niwe nafunga siku moja. Yani nikimsema mtu dawa yake kwamba nifunge siku moja. Anasema faajhadani, ikawa hilo limenipa tabu, limenishinda, nimeshindwa kuendelea nao, likawa ni gumu kwangu. Kuntu aghtabu wa asum, nikawa manake ninasengenya na ninafunga. Yani hilo limemshinda kuacha, yani alikumfanya akafanikiwa kuacha, sababu inaonekana kama bado kufunga kwake anamudu. Anasema fanawaitu anni kullama ikhtabtu insanan an atasaddaqa bidirhami, Nikawa nimenuia kwamba kila ninapomsengenya mtu nitoe sadaka ya dirham. Famin hubbi darahim, basi kutokana na kwamba mimi napenda pesa, napenda dirham, akasema taraktu lighiba, nikawa nimeacha kusengenya. Yaani kwa sababu kila nikisengenya natoa sadaka, nikisengenya natoa sadaka. Kwa hili la kutoa sadaka, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kupenda pesa, nasema hilo ndio lilinikomesha. Lakini lile la kufunga tu ni mbona nililiweza, nikawa sioni kama ni tatizo, nikaendelea kusengenya na huku naweza kufunga. Hawa ni watu wema ambao walikuwa wanafanya juhudi za kuacha kusengenya, kuacha kuwasema wengine. Wayajtanibu namimata wahia, na vile vile mfungaji ajiepushe na namima. Namima ni umbea. Hata mtu mmoja alikuja akamwambia Al-Wahhab ibn Munabbih, akamwambia inna fulana shatamaka, fulani bwana amekutukana. Qala lahu, na yeye akamwambia ma wajada shaytanu ghairaka, Ma wajada shaytanu ghairaka, hivi hajapata shaitani mtu mwingine ayursilahu au kama qal, yani shetani hajapata mtu mwingine wa kumtuma kuleta huu umbea, ndio kakupata wewe. Anasema umbea ni nini? Wa hiya naqlu kalami shakhsi fi shakhsin ilayhi, ni kuhamisha maneno kwa mtu katika mtu mwingine, liyufsida bainahuma, ili kufanya ufisadi kati yao. Wa hiya min kabairi dhunubi, nayo ni katika madhambi makubwa. Qala fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata namamu, hatoingia peponi namamu, mtu ambaye ni mbea. Mutafaqun alayhi. Wa fi sahihaini min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra biqabraini faqal, alipita kwenye makaburi mawili akasema innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, hakika hawa watu wawili wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa sababu ya mambo makubwa, yani ayi fi amrin shaqin alayhima, yani wanaadhibiwa kwa mambo ambayo hayakuwa ni mazito wala ni makubwa kwamba wasingeweza kuyaacha, walikuwa wanaweza kuyaacha. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hao wanaoadhibiwa kaburini, fakana la yastanzihu min albauli, katika riwaya kana la yastatiru min albauli, alikuwa hajiepushi na chachizo za mkojo. Anapokojoa basi anaelekeza mkojo wake kwenye sehemu ambayo mkojo utaruka na utamrudia kwenye miguu yake. Hili tu lilimshinda, hakuwa analiacha katika kwenda haja ndogo. Na akasema wa ama al-akhar fakana yamshi bin namima, ama mwingine anayeadhibiwa katika hawa ni katika yule aliyekuwa anatembea kwa umbea, anachukua maneno huku anapeleka huku, anachukua huku anarudisha huku, mwisho wa siku watu wanagombana. Wale ambao walikuwa wanapendana wanaelewana, inafika mahala wakawa hawapendani tena. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mkojo sana sana wale wanaokojoa kwa kusimama, na sasa hivi vyoo, ukienda vyoo vya public hivi, kuna vyoo vichache vya mtu kukaa kujisaidia, lakini vya kusimama ndio viko vingi. Ukienda benki au maeneo ya benki ya hizi za kutoa pesa, unakuta kumezuiliwa, kumewekewa kizuizi huku pembeni ili usione mwenzako anatoa nini. Lakini kwenye kukojoa watu wameachwa wazi tu, wanaweza kuangaliana, yani hilo halionekani ni kosa, ni dhambi kuangalia uchi wa mtu, lakini ikaonekana dhambi kuangalia noti za mtu.
Yani jinsi gani ambayo watu wako mbali na masala ya kiimani na kuangalia mambo ambayo hayana thamani kiasi hicho na wala hayana uharamu. Kwa hiyo hili likaonekana ni bora, lakini mtu kukojoa akiwa amesimama lisionekane kuwa ni baya na lisionekane ni jambo ambalo lina makosa. Anasema wanamimatu fasadu lilfardi walmujtama. Anasema na umbea ni ufisadi wa mtu moja moja na jamii. Wa tafriqu baina almuslimin, na umbea unatenganisha kati ya Waislamu. Wa ilqa'u liladawati bainahum, na unatia uadui kati yao. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tuti kulla halafin mahin hammazin masha'in bin namim, ya kwamba usimtii kila mtu ambaye halafin, yani mwapaji apaji ovyo, anaapa hapa kila jambo, wallahi bilahi talahi, yani kitu kidogo kamesha hapa. Mahin, yani ni mtu ambaye ni dhalili, yani haaminiki. Ndio maana kila saa anajazia na kiapo, wallahi bilahi, wala haijafikia kuhitajia kiapo, wallahi bilahi nakwambia. Hawa watu wa namna hii msiwatii. Hammazim, msengenyaji, mashaim bin namim, mtembeaji sana. Yani mtu akipata umbea hawezi kulala mpaka ahakikishe ametembea kupeleka umbea, ndio atapata usingizi, ndio anaweza akalala. Hammazim mashaim bin namim, Surat Al-Qalam aya ya kwanza hadi 11. Anasema faman namma ilaika, yeyote atakayekuletea umbea, namma fika fahadharuhu, basi atakuwa amechukua na umbea kwako kupeleka kwingine. Kwa hiyo jihadhari sana na mtu anayekuletea umbea, ujue pia anachukua kwako anapeleka kwingine. Anasema wayajtanibu alghisha fi jamii almuamalat, na mtu ajiepushe na kufanya ghishi katika miamala yote, mimbai'i, katika kuuza na kununua, wa ijara, na katika kuajiri, wa sanaatin, na katika kutengeneza vitu, kama wewe ni mtengenezaji wa viatu, simu na nini, warahan, kujiepusha na ghishi. Unamwambia hii simu ni nzuri, kumbe ina matatizo, hichi kitu ni kizuri, kumbe kina shida. Wa ghairiha, na mengineyo. Wa fi jamii almunasahati walmashurati, na katika kutoa nasaha usimfanyie hiana, usimfanyie ghishi mtu, mpe nasaha kwa yale ambayo unayaona, sio unaacha kumpa nasaha kile ambacho umeona ndio sahihi, unampa kile ambacho ni cha batili. Na mtu anayetaka ushauri basi mpe ushauri ambao ni sahihi. Fa inna lighisha min kabairi dhunub, hakika kufanya ghishi ni katika madhambi makubwa. Waqad tabarra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min fa'ilihi, Mtume amejitenga na mwenye kufanya ghishi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, man ghashana falaysa minna, yeyote atakayetufanyia ghishi sio katika sisi. Anayefanya udanganyifu sio katika sisi. Siku moja Mtume amepita sokoni akakuta jamaa anauza chakula sokoni, kilikuwa anaitwa chakula kama vile mchele, ngano, nini. Kwa hiyo alichokiweka cha juu kinang'aa vizuri, Mtume akaingiza mkono akakutana na ubichi ndani. Akamuuliza hii nini ndani? Akamwambia imenyeshewa na mvua. Akamwambia kwa nini basi hujaweka juu ili watu wajue? Mtume akamwambia man ghashana falaysa minna, yeyote anayetufanyia ghishi sio katika sisi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ghishi ambayo ameifanya kuonyesha kinyume cha kitu kilivyo ni kufanya ghishi. Wa fi lafdhi man ghasha falaysa minni, rawahu Muslim. Atakayefanya ghishi sio katika mimi, ameipokea hadithi hii Muslim. Walghishu khadi'atun wa khiyanatun wa diya'un, na ghishi ni udanganyifu na kufanya hiana, wa diya'u lil amana, na kupoteza uaminifu, wa faqdu lilithiqati baina nas, na kukosa uaminifu kati ya watu. Mtu anayefanya ghishi anakuuzia chapati, unafikiri ni za leo, kumbe ni za jana, unang'ata.
Kama vile unang'ata ngozi, unakula vitu ambavyo vimelala. Angekwambia ungejiandaa kisaikolojia kwamba naenda kung'ata kitu kigumu, lakini hakuambii mpaka unamuuliza hivi ni vya lini? Anambia ni vya jana, vimelala. Wa kullu kasbin min alghishi, na kila chumo la ghishi linalopatikana na kufanya ghishi, fa innahu kasbun khabithun haramun, hakika hilo ni chumo ambalo ni chafu na ni haramu. La yazidu sahibahu illa bu'dan min Allahi, halimzidishii mtu wake isipokuwa kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo suwaru alghishi kathira, sura za ghishi ziko nyingi. Ukiingia masokoni unakutana nazo. Unakuta machungwa yamelazimishwa kuiva, yamechomwa na moto yakatoa rangi ya njano, lakini ukienda kumenya ndani hamna kitu. Lakini mtu anakwambia hili chungwa bwana ni zuri sana. Kuna maparachichi ambayo yanaletwa masokoni yamebakwa, kabla ya wakati wake, yameenda kuchumwa, yakiwekwa yavundike, yaive, hayaivi, yanakuwa hivyo hivyo. Lakini anayeuza anaweza akakwambia hili bwana hakuna tena parachichi kama hili, ni parachichi moja zuri sana. Lakini ukienda unakutana na maji maji, unakutana na vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hii ni katika ghishi, si katika sisi. Unauza mchele umeandika ni wa Kahama, kumbe ni wa Moshi. Hii ni katika ghishi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameikataza, man ghashana falaisa minna, kama hatokuwa nje ya Uislamu, lakini mtu huyu anayefanya ghishi si katika tabia za Kiislamu, na anafanya jambo ambalo ni baya sana, litamkosesha uaminifu katika shughuli yake na katika biashara yake. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kipengele ambacho kimebaki tutamalizia siku nyingine, ambayo kinahusu wayajtanibul maazifa, ajiepushe na miziki na ala za miziki zote ambavyo vimeharamishwa na sheria ya Kiislamu. Muda haututoshi, tunasimamia hapa kwa ajili ya kuendelea na swala, itolewe adhana na kukimiwa tuswali inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.